Yangu nimkaribishe Shekhe wa wilaya ili tu aweze kuzungumza na hadhara hii ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa kweli muda huu, kabla sijamkaribisha shekhe, muda huu si muda wa kawaida. Ukweli sasa, huu ulikuwa ni muda wa kula tu na watu kwenda kufanya mengine, lakini kwa kuwa jambo hili ni nusu ya dini, maagizo ya Mtume Muhammad, ndoa ni nusu ya dini, ni lazima hao wawili wausiwe, kwa sababu kuoa sio kazi, bali kazi kumtunza huyo mke. Na ndiyo hivyo hivyo kuolewa pia sio kazi, bali kazi kumtunza huyo mume. Hivyo basi, kwa heshima na taadhima, nimuombe mzee wetu, mlezi wetu, shekhe wetu wa wilaya hii ya Temeke, Shekhe Zailai, Sheikh Hassan Abubakar, muda huu ni wa kwako shekhe, uzungumze na wajukuu zako ambao leo wamefunga ndoa, lakini pia uzungumze na hadhara hii ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Tafadhali mashkura.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wa ala alihi wa wala. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala: ya ayuha nnasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqu llaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi.
Watukufu ambao mmehudhuria katika sherehe hii ya harusi, kama alivyokwisha sema shekhe wetu wa kata Sheikh Muhammad, na tutumie muda huu kuwanasihi bwana harusi huyu mpya na bi harusi mpya, lakini vile vile pamoja na wale maharusi wa zamani, kwa sababu tendo wenyewe hili ni tendo la ibada. Jamii kubwa ya Waislamu tunaona ndoa ni kitu ambacho kama kile kimepangwa na baba na mama, kama vile tumerisi tu kutoka kwa baba na mama, wanakaa pamoja, basi na sisi tunajua ndio hivyo hivyo. Hapana, ndoa ni ibada. Sasa maharusi hawa wapya tutakachowaambia ndio pamoja na wale maharusi wa zamani, akina baba na akina mama, lakini pamoja na wale maharusi ambao watarajiwa, na wao waelewe hivyo. Tunaposema ndoa ni ibada ambayo imejengwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, na yale ambayo yanaipita ndani yake baada ya kuwa bwana harusi ameshikwa mkono na mzazi wa bi harusi, basi matendo yale yote yanakuwa ni ibada, na yakitekelezwa wanalipwa thawabu nyingi tu. Ndio kwa maana tunasema hii ibada ni ibada, na chochote kinachokuwa ni ibada basi kimepangwa na Mungu Subhanahu wa Ta'ala kifanywe. Watu hawafanyi kutokana na akili zao tu. Sasa kufikia maharusi wetu hawa wapya, tunawaambia kwamba kuna haki za bwana harusi na haki vile vile za bi harusi, au haki za mume na haki za mke. Kwa haraka twende. Mume Haki zake ni kumvisha mke wake, kumlisha na kumtafutia nafasi sehemu ya kukaa, na kuyaweza yale mengine yote yanayostahili katika mikiki mikiki ya ndoa yake. Hii ni haki. Mwanamke hata kama atakuwa milionea, basi lazima alishwe na mumewe. Hii ndio haki. Na mwanamke vile vile ana haki zake kwa mumewe. Kubwa kabisa ni kumtii kile ambacho anachoelekezwa na mumewe, basi kufuata. Vile vile kuomba ruhusa kwa mumewe ni haki yake, na vile vile akizuiliwa na mtu kwamba bwana kazuiliwa na mumewe kwamba fulani simtaki aje nyumbani kwangu, basi atekeleze tu hilo. Lakini lililokuwa kubwa kabisa kwa mke kwa mumewe ni kule yeye kuwa ni mwenye kuingia peponi kwa ajili ya kumtii mume tu basi. Yaani mwanamke au mke ataingia katika pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa sababu ya kumtii mumewe. Na kutii kwenyewe jambo dogo tu ambalo kwa hivi sasa ndo halipo na watu wengi wanalisema hilo, kwamba kama mpaka uombe ruhusa, Yesu unakwenda nyumba ya pili tu mpaka uombe ruhusa ndio unapata dhambi hivyo. Uombe tu ruhusa, hata kama yuko mbali, wewe mwandikie, si simu nayo bwana, mimi ninakwenda mahala fulani, unasemaje? Utapewa ruhusa, nenda. Akikwambia usiende, basi unatulia. Kufanya hivyo, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema huyu ataingia peponi. Na katika maneno yake akasema kuna mambo manne mwanamke atakiwa atekeleze ibada zake za Allah subhanahu wa ta'ala, kuswali na kadhalika, akifunga vizuri kwa kufuata maamrisho ya Allah subhanahu wa ta'ala, na akamtii mumewe, basi huyo dhamana yake ni pepo kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ni jambo dogo tu, lakini kwa hivi sasa sisi wanadamu tumelidharau hilo, na ndio kwa maana tunakwenda ovyo. Na aliposema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba ndani yake kuna mawadda na rahma, ndoa ndizo ilipobeba jambo hilo. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu tunawaomba maharusi wetu awajalie mahaba haya na mawadda yake. Katika Kiswahili sisi tuna neno moja tu, mapenzi tu au kupenda tu basi. Lakini kwa zetu kuna mahaba, kuna sijui mawadda, sijui kuna katika lugha ya Kiarabu. Kwa hiyo mnapoambiwa mawadda, basi ni maana yake ni mapenzi kati ya mume na mke na mke na mume. Sio ngojee wewe mume tu kufanyiwa mapenzi basi wewe kumfanyia mkeo utaki. Mawadda maana yake leo zamu yako wewe, leo kesho zamu yako, unamfurahisha. Maana yake mke anatakiwa afanye hivyo, na ukimkosea muombe radhi tu, wala sio vibaya, hakuna ubaya. Na mwanamke naye akikosea atakuomba radhi. Na niseme lile jambo ambalo watu wa huku sisi tuliokaa huku wengi ndio tunaliona baya. Kila mmoja huwa anasema bwana, mimi sitawaliwi na mwanamke. Si mnasemaga nyinyi? Si mpo? Nikiwemo na mimi mwenyewe. Kila mmoja anasema mimi sitawaliwi na mwanamke, mwanamke hawezi kunitawala. Hapana bwana, lazima utawaliwe na mwanamke, ndio katika mapenzi yenyewe. Hakuna kitu cha namna hiyo. Haiwezekani watu muwe watemi tu ndani, wewe utemi tu utemi. Haiwezekani kitu namna hiyo. Hakuna alichosema Mungu mawadda yenyewe hakuna. Kwa hiyo wewe mizali unataka kufurahi, basi na wewe mfurahishe. Ndio kwa maana katika moja lile alilosema Bwana Mtume, kwenda wewe nyumbani kwako kurudi na zawadi tu, kurudi na zawadi, hata kama pipi, maana yake ndio kitu cha mwisho. Wewe beba pipi yako tia mfukoni, alafu kampe mke wako tena chumbani, atakula tu, hawezi kuiacha. Nimekuletea zawadi hii. Hivi huko nako kuna nani anapeleka zawadi mumeo? Hamna. So sasa sisi tufanye ndo mawadda. Pelekea zawadi wewe, kile unachokiona kidogo karanga, ukirudi nyumbani unapeleka.
Na yeye siku yake naye atakuletea vile vile. Usianze kuanza kusema ukaanza ugomvi tena, kakuletea na wewe chukua. Kwa hiyo haya ndio ambayo tusema Allah Subhanahu wa Ta'ala, tunaombea Mwenyezi Mungu aibariki ndoa yenu, awape kizazi kilichokuwa cha kheri, wenye kuijua dini. Mwenyezi Mungu akuondosheeni husda za wanaume na wanawake, vijito vile vile vya wanaume na wanawake, tena wale wa karibu na wa mbali, tena wale wenye kutembea usiku na mchana. Shari hizo zote Mwenyezi Mungu akuondosheni katika maharusi wenu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.